Wakasema hapana, tunaendelea kuisha. Kusoma hapo inasema kwamba wakabaki wachache. Sasa wakasema kama hawa tumebaki wachache, tukiendelea hizi miaka zijazo tutakuwa tumeisha. Cha kufanya ni kumtafuta mtu wa Mungu, na tena tuende tukihakikisha kwamba lolote atakalonena, lolote atakalotumwa na Mungu aliye hai, tukubaliane nalo, na tukikubaliana nalo kwa huyo Mungu, hata tuweke maagano. Bwana asifiwe sana. Sasa saa hii watu wengi wanapenda kufuata Mungu, lakini hawana maagano na Mungu. Watu wengi wanataka kutumikia Mungu, lakini hawana connection na huyo Mungu. Na ndipo unakuta watu wengi sana wanalia hawabarikiwi. Watu wengi sana wanalia hawaponi. Watu wengi wanalia kwa sababu huyo Mungu wanayemuomba hawamuelewi, hawamjui. Huyo Mungu anayeponya hatakiwi upone saa hii tena uende kupigiwa mburuka. Mimi wanaeleza watu hivi, huyu Mungu wa hapa ni Mungu aliye hai, Mungu anayeinua viwete, anayeinua vipofu, anayeponya magonjwa ya kila aina. Sasa huyu sio kuchanganya na mazagazaga, ni Mungu mtakatifu. Kama wewe ni mtu wa hii huduma, urogeki, hakuna mchawi anaweza akakuroga. Kabona kubwadani musabi, nenda ukajichunguze, bado kuna alama za mazagazaga za kweli. Mimi wanaeleza watu kitu moja, yule Mungu niliyemwamini, yule Yesu niliyemwamini ni Yesu aliyekufa na akafufuka. Na alipofufuka, Biblia inasema alienda huko chini kwa shetani mwenyewe, akaenda akamnyang'anya shetani ufunguo, na shetani akabaki bure bila ufunguo. Hakuna mahali anaweza akafungia watu wa Mungu. Mamlaka ambayo Yesu aliwachia kanisa, kanisa la Kristo liliwachiwa nguvu ya Mungu, liliwachiwa Roho Mtakatifu, liliwachiwa damu ya Yesu ambayo iko na nguvu. Biblia inasema ilipogusa chini, miamba ikapasuka. Huyo ndio Yesu niliamini. Kwa hivyo nataka nikwambie nini? Huwezi kukaa kwa hii huduma na ukabaki maskini. Huwezi kukaa kwa hii huduma ati unaombewa na huyu mtumishi wa hapa alafu ukose baraka. Pengine channel yako ilifutika, umebaki na searching. Kama mimi ninaomba usiku na mchana, niko kwa madhabahu ya kukuombea wewe ili ubarikiwe, ili uinuliwe. Wale watu ambao huwa hawalali hata kwa mtandao, saa ingine nikiwa kwa madhabahu, piga simu, mtu anapiga simu, naona uko kwa mtandao hujalala, mwambie sasa hivi nawaombea baraka. Niwaambie mimi, hata mimi nilikuwa nafanya wale watu wengi walitoka hapa kupata kazi, wale wako ng'ambo, waoni hapa. Hata saa hii tunapofungua kitabu na wao wako kwa kitabu saa hii. Sasa wewe tuko na wewe hapa live, hata kunrogoa huna muujiza. Tunaonekana wewe uko na searching yako. Kenya searching ndeko na simu mpaka kushoke kintu mgondi kube kushoke mdi kwa mgondi. Nitakusikia halo halo olele olele ting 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 wishe. Nang'ang'ana kocha sikira tu kocha bona wa oyo abya kaba. Anya hao. Halo leka nishoke mdi kwanza.
Alola imekatika. Sasa hakuna siku mtaelewana, mtu asije kubarabara. Hata hakuna mambo ya salama tu, oh Bwana asifiwe, sijui nini. Neno lile la muhimu. Halo, walani vele fulani nuwa kamkongo kasutali. Wabe kuna magome. Ti, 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 one basi. Basi. Sasa Mungu ametutoa hapo. Hata kukwande nya brangeti simia bengi akwabe daya na mndu. Vele kwa kwa barabara. Kwa sababu ile ndio nyumba haina ka brangeti. Oh, haya. Tumetoka hapo, Mungu ametupeleka katika kiwango kingine. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa watu wanaona kuna mateso. Ha? Watu hawa wanaona kuna shida katika nyumba zao. Je, huyu Mungu anayemuomba usiku na mchana na bado azidi kufa? Hata kama ni miungu anaichinjia, lakini bado anaendelea kukufa. Ndio hawa wanakuja kwa mtumishi Yeremia, wanasema nenda ukaombe. Kama tumekosea Mungu, uje utueleze. Kama nako tumekosea sijui nini, kuche kubwema. Kudigorie kusajivise. No. Na ndipo sasa hii watu leke baba veleka na mangarao. Ikangia na makansi. Na inaendelea kuua watu. Wakaendelea kukufa, wakaendelea kujinyonga, wakaendelea kukunywa sumu, wakaendelea kujichoma na hata na mafuta hata. Sasa wakabaki wachache. Sasa ndio wakaanza kuzunguka na kuuliza, ni hao mtu wa Mulungu ngiuko ulima auditesi, maana walibaki wachache. Haleluya. Katika ukoo wengi watu wamebaki wachache. Hata hakuna mtu anaweza akamwambia mwenzake, unajua humu ndi whatever halo aha ni mgosi fulani na wafuye, lakini kumugosi ukumudie wodeka kafika moruko bunyanya mpaka bantu biche bichinjire ngondi a ani wanafikiri ni mambo ya mchezo, si mambo rahisi hivyo. Watu walienda kanisani wakasema yameisha. Hebu endelea hapo chini. Kama iliisha msalabani kwa akili vile kasuba batini. Na deka ni kanisa. Kama ni kujifunga kamba, kujinyonga bado deka ni kanisa. Hata mwingine ni kuleza ndio washi. Kwa sikio wa kukumba kitu.
Ikawa baada ya siku 10 neno la Bwana likamjia Yeremia. Ndipo akamwita Yohana mwana wa Karea na maakida wote wa majeshi waliokuwa pamoja naye, na watu wote tangu wadogo hata wakubwa. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli ambaye mlinituma kwake ili niyaweke maombi yenu mbele yake asema hivi: ikiwa mtakaa bado katika nchi hii, ndipo nitawajenga wala sitawabomoa.
Hapo, haleluya. Sasa Bwana anasema nini? Kama utakaa katika huduma hii na imani hii, ndio utajengwa. Haleluya. Kama wewe ni mtu wa kutangatanga, hakuna kujengeka popote utajengeka. Maana unakosa kubarikiwa kwa sababu Mungu anashindwa ni wapi atakubarikia. Unampata? Mungu anauliza, kwa nini hizi baraka zinazotumwa kila saa, kila siku hazifiki? Bado ile miungu ya kwenu ndio bado ukitumiwa baraka, zile miungu za kwenu ndio zinafanya nini? Zinachukua. Na kama zinachukua, inaonekana yale madhabahu za kwenu ndizo zinakuongoza.